Mkristo anatafutwa kwanza, anaandaliwa kabla hajazaliwa, hajawa Mkristo. Anatafutwa kwa kupelekewa Injili, anazaliwa katika Roho, anapelekewa neno la Mungu litakalomzaa mtu wa rohoni. Ndio maana katika Yohana 3 anasema msipozaliwa kwa maji na kwa Roho mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo lazima mtu ana stage zake za kupelekewa Injili, na akipelekewa Injili anapata wokovu, anaukulia wokovu, na baadaye anafikia hatua ya ujana. Ujana ni utumishi. Anapomtumikia Mungu pale ana nguvu za ujana. Anafikia uzee, uzee anakuwa mshauri, mwelekezaji juu ya watu wengine wanaofanya kazi ya Mungu. Hatua ya wokovu wa Mkristo. Neno wokovu ni ukombozi. Ukishaokoka umeshinda. Hata kama unapita kwenye hali ngumu, kwenye shida, kwenye majaribu mengi, ule mwisho wake, matokeo yake yatageuka kuwa wokovu, yani yatageuka kuwa ushindi. Si kama kuna mtu unaelewa. Unapopitia jaribu, usione lile jaribu linautoa wokovu wako. Kuna majaribu ambayo yanabidi yapite ili wewe uweze kuwa sawasawa. Kwa hiyo wokovu ni kutoka kwenye eneo fulani. Vile vifungu vya kule nyuma vinaeleza Yesu alivyotukomboa kutoka utumwa wa dhambi, kutoka kwenye maisha ya dhambi, kutoka mikononi mwa shetani, kutoka kwenye mizimu ya ukoo, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye shida mbalimbali, tukakombolewa. Haleluya. Hata kama unaweza ukawa leo kuna mambo hujayaona, lakini mwisho hayo mambo, madamu unamwamini Yesu, wewe ni mshindi. Unajua kwa nini? Paulo alisema na tunashinda zaidi ya, na mimi ninasema ninashinda zaidi ya. Hakuna kitu kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Iwe ni njaa, iwe ni uchi, iwe magonjwa, iwe tabu, iwe shida za aina zote. Paulo amefika kuona ushindi tofauti na wanadamu wanavyoona ushindi. Si kama kuna mtu unaelewa mpaka hapo, unasogea unaelewa maana ya wokovu. Haleluya. Wewe utapata nafasi ya kumsoma Paulo kwa Wafilipi vizuri. Unajua Paulo alikuwa anaanzisha makanisa. Yale makanisa ni machanga. Kuna watu kwenye yale makanisa wanakuwa bado wana roho za kifamilia, roho za kifamilia za umaskini, roho fulani ambazo zimeshika hatima yao. Hata wakati huu kuna mtu mwingine, kuna roho za kifamilia za umaskini, za kukosa elimu, za namna mbali, za magonjwa. Wewe mtu wa Mungu, hivi vitu vyote havikutengi na upendo wa Kristo. Kule umetoka, watoto wako hawatazirithi tena hizo. Wewe ni mtu ambaye unavuka, unaenda hatua nyingine, hautaonewa tena na shetani. Bwana atusaidie sana. Kuna familia zimekwamishwa kwa sababu hazikuelewa kuomba. Watoto walipokuwa wanakataa shule wakasema yeye waache. Kumbe shetani aliona hao watakuwa mawaziri baadaye. Kuna familia ziliona sawa tu watoto wao kukataa shule na wakasema ye basi.
Kumbe hao watoto wao shetani alishaona hao watu watakuwa madaktari, alishaona hao watu watakuwa ni watu wakuu, watakuwa mameneja. Hatima zao zimecheleweshwa sana. Wamekaa mahali ambapo shetani alifunga hatima yao, hawajakuwa vile. Ukiangalia juu ya Yusufu, Yusufu shetani alichokuwa amemkusudia kilikuwa ni kitu kibaya sana. Alikuwa amemkusudia asifikie hatima yake. Mungu anaona mbali na shetani anaona mbali. Kwa hivyo sisi au wewe mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa unayesikia neno la hatua za wokovu, kwamba hatua ya wokovu ni hatua ya kwanza, lakini maana ya wokovu nimesema, niliongea sana siku ya Ijumaa. Leo nimekuja niongee kipengele kidogo tu kwamba wokovu ni ushindi, na nimejaribu kukufafanulia ushindi ambao Biblia inautazama. Paulo anaona sio katika dhiki yake aliyopita, katika mateso aliyopitia. Sasa yale mateso, ile dhiki aliyopita, mbele yake anaona kuna wokovu. Hayo yamekuja ili apate wokovu. Wakati mwingi sana kuna mateso yanapita katikati ya mtu. Hayo mateso usifikiri ni shetani, usifikiri hujaokoka, usifikiri huna Mungu. Kuna watu wanafikiri ukipitia jaribu fulani basi huna Mungu. Hizo ni perspective tu ambazo watu wanazitazama, sio ngeni. Hata wakati wa Ayubu alipopitia, walifikiri Ayubu amemwacha Mungu, lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Ilikuwa ni mtazamo wa wakati wa Ayubu kwamba mtu yeyote anayepitia majaribu aliye na Mungu hapitii nini? Majaribu. Ule wakati haujaisha. Wakati wa Yesu ulipokuja, Biblia inasema amelaaniwa mtu angikwaye wapi? Msalabani. Ilikuwa ndio mtazamo wa Wayahudi na Warumi na watu wote waliokuwepo wakati ule kwamba mtu anayepitia msalaba amelaaniwa, lakini Yesu alichukua laana kwa ajili yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtazamo haujaisha mpaka leo hii. Mtu unapopitia jaribu, unapopitia shida, utasikia sijui amemwacha Mungu, mbona mambo yake hayaendi? Wanahusianisha mateso na laana, lakini Paulo anahusianisha mateso na wokovu. Sio kama mnaelewa, mtu wa Mungu mmoja hapa. Kuna mtu mwingine umepitia majaribu unafikiri Mungu hayupo. Mungu yuko ndani yako katika jina la Yesu. Yesu yuko ndani yako katika jina la Yesu. Kuna mtu amepitia hajapata majibu, anasema hii inakuwaje? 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 No, no, no. Yesu yuko hapo. Ninatoa hiyo kizingiti hicho, huo mkwamo wa imani unaozuia imani yako. Sikiliza neno la Bwana. Hayo yote yanaweza kupita, lakini hayo yote yalikuwa yaje ili upate wokovu. Kuna namna usingeweza kumjua Mungu vizuri mpaka ulikuwa upite kwenye hayo. Bwana atusaidie sana. Kuna namna ulikuwa uwezi ukajinyenyekesha mbele za Mungu, ulitakiwa upitie. Bwana atusaidie. Sasa wewe ukiwa unatazama jicho kama la Paulo ambaye anasema dhiki haiwezi kumtoa na upendo wa Kristo, mateso, njaa, kiu, namna zote haiwezi kumtoa katika upendo wa Kristo. Mateso ya mtu wa Mungu yanamsogeza kwa Mungu, lakini mateso ya asiye mwana wa Mungu yanamweka kwenye eneo lake alilopo. Sio kama naeleweka. Mtu wa Mungu, mateso, shida, majaribu hayawezi kumtoa, hayawezi kubadilisha rangi ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yatambakisha kwa Yesu. Lakini yule asiye mwana wa Mungu utamuona tu wakati wa mateso. Sawa sawa na mtu akikanyagwa hivi, kanyagwa, wako kwenye daradara, anamwambia mwenzie, akise umenikanyaga. Akaendelea mbele tena, Akamkanyaga tena bahati mbaya. Wewe nimesema umenikanyaga, lione. Kaendelea mbele akamkanyaga. Sasa atatoa matusi. Mtu gani wewe? Mimi nitakufumua. Ndio unajua pepo la kufumua liko mda. Pepo la kubonda mbona liko mda. Pepo la kuharibu, nitakuharibu liko ndani. Kila maneno ukitaka umjue vizuri mtu wa Mungu hatenganishwi na mateso. Mateso, shida, adha zinaufunua wokovu wake. Sasa huyu mtu amepitia, huyu mtu, lakini bado unaona na Mungu, bado anazungumza kama mtu wa Mungu, bado ni mcha Mungu. Huyu sio feki, huyu waigizi, huyu ni original. Kama vile dhahabu, ambavyo dhahabu inavyochomwa ndivyo inavyodhihirika kwamba yenyewe ni dhahabu, inang'aa. Makakumba, sio watu wengine waelewe ambao hawajawahi sikiliza hadithi za wachimbaji. Vile vitu vinavyofanana na dhahabu vinaitwa kakumba, vinayeyuka, vinajitenga na ile dhahabu. Dhahabu ikipita kwenye moto ndipo inakuwa safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu mwingine ambaye asiyetokana na Mungu utamuona anapozidishiwa, anakanyagwa, anaporomosha tusi dogo, akanyagwa, tusi limeongezeka kilo, baadaye magomvi. Kuna mateso ambayo unapitia mtu wa Mungu, ni mateso hayakutoi kuwa wewe mwana wa Mungu. Sasa hivi mara nyingi tunahubiriana sana mafanikio tu. Sio kesi vibaya, Mungu wetu ni wa mafanikio, si ndio? Mungu wetu ni msababishaji. Mungu wetu ni Mungu anayeinua, anayeongeza, anayeponya. Lakini kuna wengine kati yetu anapokuponya wewe, kuna mwingine yuko kwenye jaribu, si kama naeleweka? Wanapokupa wewe, kuna mwingine ananyimwa ili apimwe na Mungu. Na huyo ni mtoto wa Mungu. Mungu yeye mwenyewe anajifanyia kwa watu wake, kwa huyu hivi, kwa huyu vile. Bwana atusaidie sana. Sasa wewe aliyekupa usimdharau yule aliyenyimwa, kwa sababu Mungu huyo huyo ndiye awapae na ndiye awanyimae watu kwa kusudi lake ili awapitishe. Maana ya wokovu, unaweza ukapitia hali yoyote. Ninasema kuna hali zinaweza kutokea, lakini hizo hali zinatangaza ushindi mbele yako. Sio kwamba unaonewa, sio kwamba unakandamizwa. Naongea na watu wanaopitia majaribu hapa. Haukandamizwi mtu wa Mungu, hauonewi mtu wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mshindi. Usiposhinda leo utashinda kesho. Usipoweza leo utaweza kesho. Usipomiliki leo utamiliki kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojenga leo utajenga kesho. Pengine ungejenga leo, ungejenga old fashion. Wewe utajenga new fashion baadaye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usiseme sijajenga. Wewe subiri wakati wako. Bwana yuko na wewe. Endelea kumwambia Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mshindi. Ukikosa mambo ya kuomba, unaombea utukufu wa Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni mwokozi wangu, umeniokoa. Sio kama watu wengine ambao ningekuwa na tangatanga leo, niko sijui wapi, niko kwenye ulevi, niko kwenye uzinzi. Mimi Bwana umenifanya hivi nilivyo, moyo wangu nakuazimisha. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Unamwazimisha kwa furaha. Wewe Mungu, kila siku nalia, kuna mambo yamekupitia tu. Haleluya. Wewe mwazimishe sana, omba kidogo. Haleluya. Kimwazimisha ndipo unamwambia Bwana ninakukumbusha, maana umesema nikukumbushe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nini nimebaki hapa muda mrefu, lakini Roho Mtakatifu amenihimiza nibaki hapo juu ya tafsiri ya wokovu kwamba ni ushindi. Lakini huo ushindi unaweza ukaja kwa staili ambayo haukuitarajia katika maisha yako. Usije ukafikiri sio wokovu. Haleluya. Na wala usije ukakatishwa tamaa na mtu mwingine ambaye anacho Au kafikiri kwamba yule asiye nacho basi hana Mungu. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupa kwa wakati wake. Mungu anatujalia kwa wakati wake. Sasa kwenye hatua ya Mkristo ya wokovu, hii ni hatua ambayo mtu wa Mungu ukielewa vizuri, ni hatua ambayo unapaswa kuwa Mkristo usiyeteteleka. Hatua ya pili ya Mkristo ni wito. Hatua ya pili ni wito. Kila mtu ameitwa amtumikie Mungu hapa kwa namna tofauti tofauti. Amen, amen. Ni wito. Sasa hebu tupate kidogo maana ya wito. Wito ni nini? Wito. Sasa ngoja niweke clear kidogo hapo. Wokovu ni kama kuzaliwa, si ndio? Mtu anazaliwa kiroho. Sasa akishazaliwa kiroho na amelelewa kukulia wokovu, amejifunza kukulia wokovu, anajua dhambi, anajua haki, anajua mambo mbalimbali, na anaendelea kumjua Mungu. Kitu kinachofuata kinakuja wito. Mtoto akikua, si unaanza kumtuma kwenda mtoni? Watu wa siku hizi hawajui mtoni ni wapi. Wanazaliwa wamezikuta bomba. Bwana tusaidie sana. Kama wengine hawajui bomba, unakuta ziko nyumbani, wengine mpaka chumbani, wanasema mto, mto ni nini? Unaanza kumtuma sokoni. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Akikuwa unaanza kumtuma, unamwagiza akanunue kitu fulani, unamwagiza afanye hiki na kile. Na wakati mwingine wakina mama pale huwa wanachanganyikiwa sana. Unashangaa anamtuma mtoto hata kitu kizito, kabebe kile kiti, katoto hata akajakuwa. Wakija wageni, anaweza hata kubeba sufuria. Wewe mtoto huyu bado. Ile tu kujisikia mtoto wangu amekuwa. Na hata pia sisi wachungaji hivyo hivyo. Mtoto akishapata wokovu pale anahitaji ajifunze. Usimpe kwanza uongozi, usimpe kwanza majukumu, ajifunze, ajue wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akishajua wokovu, amejua majaribu na raha, amejua shida na tabu. Amen, amen. Unafahamu huyu mtoto atakapoingia kwenye utu uzima atakuwa ni mwelewa wa kupambanua mambo, atakuwa ni mwelewa anayejua mbivu na mbichi. Ndipo unaanza kumtuma. Ndio hicho kitu kinachoitwa wito. Sisi wachungaji unakuta tunawapa watu majukumu, wengine hatujui, unakuta bado ni mchanga, hauwezi ukajua. Ni kama vile mama anavyojivunia kumtuma mtoto akue haraka, ndivyo hata sisi hivyo hivyo tunajivunia na tunatamani tuanze kuwatuma kila mmoja. Hasa kama mimi natamani sana watu watumike. Tumika, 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 tumika sana. Amen. Haleluya. Sasa wito maana yake ni sauti. Wito ni nini? Wito ni sauti ya kiroho ambayo mtu anaisikia ndani ya moyo wake. Ni sauti ya kiroho, ni msukumo anausikia toka ndani. Anapata agizo, sio kuagizwa na mtu, anapata kutoka ndani agizo la Mungu linalomwelekeza mtu kutimiza kusudi maalum. Ni mwaliko wa kuishi kwa lengo, kwa neema na kwa utukufu wa Mungu. Hatumwi mtu aliyeitwa, kuna sauti inamwelekeza ndani ya kufanya kazi ya Mungu. Hata kama kuna mtu anamtuma, Kuna mchungaji anamtuma, lakini kuna sauti ndani inayomuhimiza kufanya. Kwa msaada wa Mungu, kwa nguvu za Mungu, huyu mtu anayeitwa tayari ameishaanza kuonyesha ukomavu. Anaanza kuchanganua sauti za Mungu anayemuita, anayemwelekeza. Akiwa mdogo hawezi kuelewa. Anapokuwa anakuwa, wito unapoanza, Mungu anaanza kumuita. Nakumbuka kwenye kitabu cha Samueli, Mungu alimuita Samueli. Samueli akaitika, akakimbia, akaenda kwa nabii Eli. Eli akamwambia, sikukuita, kalale. Mara ya pili Samueli akasikia sauti, bado akakimbia kwa nabii Eli. Eli akasema, sikukuita, kalale. Mara ya tatu akaenda kwa Eli. Eli akamwambia, nenda ukalale. Akatambua Eli kwa sababu ni mkomavu wa kiroho, akajua sauti ikirudia mara tatu ni sauti ya Mungu anasema jambo. Alipoenda kulala Samueli, Mungu akaanza kusema naye, kwa sababu tayari amejua, amepata maelekezo ya utu uzima. Sasa akaanza kumwelekeza kazi ya kufanya. Wito ni sauti, ni msukumo, ni nguvu iliyoko ndani ambayo inasema na mtu. Hapa kila mtu utakuta kuna namna ambavyo Mungu anasema na wewe na unapuuzia sauti yake, utabaki vile vile. Kuna watu wanataka kusikia mpaka Mungu asikie, we, mimi ni Mungu, nina na hivyo wanatoaga kwenye video hivi, ndio wanasema hapa ni Mungu, hapa ni Mungu kweli. Hapana, mtu wa Mungu, unaweza usisikie sauti, ule msukumo wako wa ndani wa kutaka kumfanyia kazi Mungu, ule ndio wito ambao Mungu amekuitia. Kuna wito wa aina nne kama nilivyosema. Kuna wito wa wokovu ambao nimesema niliuzungumza siku ya Ijumaa. Lakini kuna wito wa toba ambao Mungu anakusemesha wewe utubu. Amen.